Kwa sababu hii bahari ambayo tuko nayo hapa, hii bahari ni rasilimali kubwa sana. Tunaweza kutoa mali nyingi, tunaweza kutoa chakula ya kutosha, na tunaweza kuzalisha uchumi wa sehemu hii na kuongeza nafasi ya ajira ya sehemu hii kupitia kwa bahari la Hindi ambayo iko hapa Mombasa na Kilifi na hapa Pwani. Tunaelewana? Nyinyi mnajua saa hizi tunaendelea kujenga ile inaitwa fish landing site ya milioni 250 hapa Kilifi. Tunajenga ingine Mkowe, tunajenga ingine Kipini, tunajenga ingine Kidongo, tunajenga ingine kule Mwaepe, kwa sababu tumesema ya kwamba kwa mara ya kwanza tunataka kutumia bahari kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wetu, tuzalishe chakula ya kutosha na tusukume uchumi wa pwani kutumia rasilimali inayopatikana hapa baharini. Vijana, mnanielewa? Sikizeni my friends, hiyo fish landing sites ambayo tunajenga hizo zote ni mahali ya nyinyi kwenda kupanga ajira, kuwafanya value addition, kufanya processing ya ile samaki tutawasaidia kutoa kule baharini. Jambo la pili, tumekwisha kubaliana pia ya kwamba tunawanunulia wale wavuvi wetu fish boats ambazo zinaenda kwa bahari siku 5, siku 7, siku 10, ndio watuletee samaki inayotoka mbali kule baharini. Tumeweka milioni 600 na tayari huyu Hassan Joho ananunua hizo boats, na tumekubaliana kabla ya June ziwe zimefika hapa, ndio vijana wa hapa waendeshe mambo ya uvuvi. Tuhakikishe ya kwamba uvuvi inatusaidia kusalisha uchumi wa sehemu hii, kupatia vijana wetu ajira na kutusaidia kuendesha uchumi wa sehemu hii ya Pwani, Kilifi ikiwemo katikati yake.